Bien msanii kutokea nchini Kenya ambaye alikuwa katika kundi la Sauti Sol ambalo sasa hivi haliko pamoja, limekuwa separated na kila msanii wa kundi hilo la Sauti Sol ameamua kufanya mambo yake binafsi. Bien bwana alialikwa katika jukwaa la Trace Music Award ambalo lilifanyika pale visiwani Zanzibar kwenye visiwa vya Karafuu. Bien bwana alisepa na kijiji na kuiheshimisha East Africa katika usiku huo wa Trace Music Awards pale visiwani Zanzibar baada ya kudondosha bonge la performance ambapo watu wengi walibakia midomo wazi na kubaki kushangilia na kuona unyama ambao anaufanya Bien baada tu ya kupandishwa na Mario, ambapo walifanya nyimbo ya pamoja, nyimbo ya Mario ambayo inaitwa Nairobi. Hapo ndipo Bien alianza kufanya maunyama yake. Imekuwaje? Bien bwana ni msanii ambaye tunatambua. Sauti Sol ni wasanii ambao walikuwa wanafanyaga live music kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Bien pia ni miongoni mwa wasanii ambao wako vizuri sana kwenye live performance. Ukimsimamisha kwenye live performance, Bien atafanya unyama mmoja mkubwa sana ambao huenda ukautegemea ama usiweze kuutegemea. Katika East Africa ambao wasanii wameperform katika stage ya Trace Music Awards pale visiwani Zanzibar, Bien amefanya kitu kikubwa sana kiasi ambacho watu wengi sana wa East Africa hawakuamini kama ingekuwa vile, ukiachana na madhaifu na mapungufu ambayo yalikuwepo katika sound system, kwamba sound haikuwa nzuri na vitu kama hivyo hapo, lakini Bien alitaka kuonyesha East Africa ama Africa na duniani kwamba hivi vitu vinawezekana. No excuse, hakuna kumtafuta mchawi ni nani, mimi napita na kila kitu kitakuwa poa. Bien amefanya East Africa imesimama, lakini Bien amerudisha heshima yake nchini Kenya. Wakenya wengi sana wamekuwa very proud kuwa na mtu kama Bien, na hapo ndipo Wakenya wengi sana walipata maneno kwamba nchini Tanzania ama Afrika hakuna msanii kama Bien. Bien amesimamisha jukwaa la Trace Music Awards pale visiwani Zanzibar, na kila mtu amebaki kustaajabu na kile kitu ambacho amefanya. Naam, Bien ni mtu ambaye amepita vizuri sana katika ngoma yake. Ni mtu ambaye amepita katika ngoma kama ilivyokuwa imerekodiwa. Unaweza ukasema kwamba kipindi yeye anaimba nyuma kuna playback inamsupport, lakini hapana. Bien ni mtu ambaye ana sauti fulani hivi nzito ambayo ikikaa katika microphone ambayo ina sound poa, e bwana, ni unyamwezi mtupu ambao unatoka hiyo maeneo. Wasanii wengi sana ambao waliperform pale wakiwemo kama wakina Mario, lakini kuna wakina Zuchu, wakina Nandy na wengineo, walifanya kiasi fulani ambacho kiukweli mashabiki wa muziki especially wa nchini Tanzania hawakuridhishwa na viwango ambavyo wamevifanya, huku wakiwa wanatokwa na mapovu kwamba imekuwaje Bien kutokea nchini Kenya ameweza kuranda na hiyo sound mbovu ambayo nyinyi mnasema, lakini imekuwaje kwenu nyinyi mmeshindwa kutembea? Je, mazoezi hamna ama kipaji hakiwaruhusu nyinyi kupita huko? Huku mashabiki wengi wakiwa wanatoa povu kwamba labda selection ambayo ilifanywa ya wasanii kwenda kuperform katika usiku wa Trace Music Awards pale visiwani Zanzibar haikuwa selection nzuri. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja. Habari na matukio yote ambayo ninaposti utayapokea.